Hii ni Mtoro TV.
Wa inna rasulallahi min ghairi miryatin imamun ala al-itlaq fi kulli hadrati wajihun lada ar-rahmani fi kulli mawtinin wa sadru suduri al-arifin al-a'immati da'ana ila haqqin bihaqqin munazzalin alayhi min ar-rahmani afdali da'wati ajabna qabilna mudh'inina liamrihi sami'na ata'na an hudan wa basirati faya rabbi thabbitna ala alhaqqi wal huda wa ya rabbana aqbadna ala khairi millati. Alhamdulillah, tumesikia mengi kutoka mwanzo wa alkalimatu liftitahia cha shekhe wetu ustadh wetu al-allama ad-da'iya al-kabir al-shahir Sayyidi Said Ali Hassan, na baada yake akafuatia Sheikh Samir mudir wetu an-natiq bil-haqq was-sadi'i bih. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa yale tuliyosikia. Ikiwa kuna lolote la kuongezwa, basi ni neno la Mola Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alayhim hasratan thumma yughlabun thumma walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون. Hii aya yatutosha kuwa ni taslia kwa dhuruf arrahina, dhurufu ambazo kwamba umma wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasahbihi wasallama, na ni wajibu wetu tuwe hisia zetu ziko sambamba na yanayoendelea katika ardhi ya Palestine na hususa sehemu za Gaza na Asqalan na mfano wake. Sababu Mtume swalla sallam alituambia man lam yahtamma bi amri almuslimina falaysa la khatari. Yani twaishi, twala, twanwa, tuko katika amani, tuko katika majumba yetu na miji yetu na furaha zetu, tuwasahau ndugu zetu, na filhali twaona ala mar'a wa masma' min alalam dhulma na jeuri zinazoendelea zinazotendeka dhidi ya ubinadamu na dhidi ya Uislamu. Kaif mathalu almu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim wa takatufihim kamathali aljasad alwahid idha ishtaka minhu 'udhun tadaa laha sa'iru al-a'dha'i bis-sahri wal-humma. Wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, man ya Rasul Allah? Qal man bata ja'ian wa jaruhu bijambihi ja'iun. Sasa hata si ja'iun, yudhbah jaruka, yudhbah akhuka fi ad-din, yudhbah akhuka fi al-insaniyati, yuqtal wa yuhdaru damuhu dhulman wa zuran wa buhtana. Na sisi twatembea hatuna habari. Hii ni hatari. Hatari si kufa ndugu zetu na kumwagwa damu zao na kubomolewa majumba yao, lakini hatari ni kufa hisia zetu na kufa mapenzi yetu na umoja wetu kama umma wa Kiislamu. Qur'ani haikutuambia wa anna hadhihi dawlatukum dawlatun, la la la. Qur'ani haitaki dola, Uislamu hautaki dola. Sisi si dola, sisi wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Hal nahnu ummatun wahida?
Rabbuna wahid, kitabuna wahid, nabiyuna wahid, qiblatuna wahida. Hal qadiyatuna wahida? Hal tajma'una qadiyatuna? Je, sisi ishu zetu kubwa kubwa za huu umma zatukusanya kama umma wa Kiislamu? Leo utawasikia wengine wakwambia, waache bana, walianza wao, waliyataka wenyewe. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakini yote haya hayapiti patupu. Huyu tulomkusanyikia sallallahu alaihi wasahbihi wasallama amebeba hamu ya ummati wake. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Sallallahu ala raufir rahim. Azizun alayhi ma anittum, azizun alayhi ma anittum. Kusanza kumpatia shekhe akufasirie azizun alayhi ma anittum, ile taabu mnayoipata, shida inayowakumba kama umma wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Azizun alayhi, alipokuwa mwenyewe yuko hai na mwili wake yuko katika ardhi hii, azizun alayhi. Na hata sasa hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam aumia kwa ile tabu inaopata ummati wake. Basi tushirikiane na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kwa ile shida inayowapata ndugu zetu, tushirikiane kwa dua, tushirikiane kwa sadaka, tushirikiane kwa kuuzindua umma, lakini tushirikiane kwa kujali uongozi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umefika wakati, ahibati fillah, kuweka kando uongozi wa yoyote mwingine katika masala ya dini na Uislamu wetu, tumweke Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tukiwa chini ya bendera yake, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Tumeambiwa hapa mtume ndio kiigizo chema, ndio madrasa. Mtume ndiye chuo kikuu. Chuo kikuu hiki chatoa shahada gani? Shahada ni ile ile aliyopewa yeye mwenye chuo kikuu sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu hakumwambia wa innaka ladhu ilmin ghazir wa huwa kadhalik a'lamu nnasi sayyiduna Muhammad. Hakumwambia wa innaka ladhu jahin arid wa huwa kadhalik sahibu alwajaha washafa'a walmaqam almahmud man sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mwenyezi Mungu alimwambia harrara lahu shahadatan udhma sattaraha fi kitabihi alaziz fakhatabahu qailan lah wa innaka la'ala khuluqin azim sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Tuko hapa ahibati fillah kutefuta tefuta ni tabia gani katika tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallama tutaikamata asana sisi tufanane naye sallallahu alaihi wasallam. Tabia gani? Tujiulize. Mfungo 6 tangu uandame na sasa ni mfungo 7, na siku za tembea, na majlis baada ya majlis, kikao baada ya kikao, mkutano baada ya mikutano. Tabia gani ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ishaingia nuru yake katika moyo wangu? Najiuliza mimi, na ni haki ya kila mfuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliujiulize swala hilo. Ya man lahu al-akhlaq ma tahwa al-ula minha wa ma yata'ashaqu al-kubara'u zanatka fi al-khuluqi al-'azim shama'ilun yughra bihinna wa yula'u al-kurama'u. Ya man lahu عز الشفاعة وحده وهو المنزه ما له شفعاء. اللهم صل وسلم عليه. Siku ya Kiyama sote sisi, kila aliyoko hapa Na umma mzima na kila kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu minal mukallafin tutahudhuria tuione jaha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lahu izzu shafaa, yeye peke yake ndiye mwenye izza na sharaf ya shafaa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume atawashufaia watu wote, nani atamshufaia yeye? Ma lahu shufaau, sallu ala rasulillah. Hana, hahitaji mwenye ku. Sasa ukisoma liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika, taratibu taratibu pitia kwa Sheikh Mziwanda kidogo utakaa sawa. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Lau angekuwa na dhambi kweli Mtume swalla sallam kwa dhahiri ya nasi na ni Qur'ani, angesema kama wengine siku ya Kiyama, idhhabu ila ghairi nafsi nafsi. Saidna Adam asema nimekula mti. Nabii Allah Nuh asema nimewaapiza kaumu zangu. Saidna Isa anasema wamedai kuwa mimi ni mtoto wa Mungu. Mtume Muhammad amesimama, ana laha ana laha, sallallahu alaihi wasallam, ndiye mimi mwenyewe. Huna dhambi? Sina dhambi. Hana dhambi shekhe, sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Inshallah, na kwa kuwa yeye hana dhambi, Mwenyezi Mungu kwa baraka zake atatufutia madhambi yetu. Wallahi alazim, qasaman bi rabbil arsh, kwa kuitegemea hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo ni alhadithi alqudsi, watu wa kikao hiki waambiwa qumu maghfuran lakum qad buddilat sayiatukum hasanat. Tutainuka hapa tahara, hatuna madhambi, sio ile hali tulokuja nayo. Iko fadhila na utukufu na kheri zaidi ya hiyo katika vikao kama hivi. Leo atoke mtu atuambia la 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 la, havifai, msikusanyike, hiyo ni bid'a. Muhdathatul umur, muhdathatul umur, muhdathatul umur. Halla aqalta ya majnun, halla afaqta ya maghbun, halla raja'ta ila rabbik. Hizi ni muhdathatul umur, vikao ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu anajifakhiri katika almalai al-a'la kwa malaika kwamba angalia waja wangu wamekusanyika. Wataka nini wale? Yasalunaka aljanna yasta'idhuna bika minan nar hal ra'awha hal ra'awha kaifa law ra'awha. Mazungumzo yanaendelea huko. Ushhidukum ya malaikati anni qad, malizeni, anni qad ghafartu lahum, kwani msamaha watoka kwenu, msamaha watoka kwake subhanahu. Maadamu tuna jaha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nimalizie, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ndilo lilotukusanya, na Mwenyezi Mungu daiman ataturudisha katika mazoea haya ya khairi. Na sisi twataraji kwa Mwenyezi Mungu kikao hiki kiwe ni moja katika sababu ya faraj kwa ndugu zetu Falastini. Tuna ulamai wetu hapa, tuna wazee wetu hapa, tuna wanazuoni, tuna wacha Mungu, tuna mawalii, tuna madarawishi hapa, tuna watu wema, tuna nyoyo hapa zina nuru ya tauhid na nuru ya mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi, kwa baraka ya wenye nuru na siri walohudhuria kikao hiki na baraka ya mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wafarij ndugu zetu Falastini. Ya Rabbi, wadhalilishe Mayahudi na dola ya Israeli. Ya Rabbi, mabomu yao warepue nayo wao wenyewe na silaha zao waangamize nazo ya Rabbal Alamin, na unusuru ummatu Muhammad, na utujalie sisi ni katika waja wema wenye kufanya wema wenye kufuata wema. Walhamdulillahi Rabbil Alamin, wal afu.
Hii ni Mtoro TV.